Yo, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Leo niko na moja kati ya wasichana ambao wanapambania sana muziki wake waweze kufika katika hatua fulani hivi. Nilipiga naye story, ilikuwa ni miezi kama 4 iliyopita. Alikuwa na ngoma yake na tukafanya naye mazungumzo mawili matatu, na akajipanga kwamba ana vingi vizuri ambavyo anakuja navyo, na ngoma yake ambayo alikuwa ameachia that time ilikuwa inaitwa You Are Mine. Huyu hapa anaitwa SEVENN. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh mama?
Niko poa kabisa.
Miezi 4 sasa imepita since tumekutana hapa studio tukazungumza kuhusiana na muziki wako.
Naam.
Tumepiga hatua gani sasa hivi kwenye muziki wetu?
Hatua ni kubwa sana niliyopiga. Nilipata muda wa kujiandaa kiuchumi, kisaikolojia pia na kufanya kazi nzuri.
Okay. Sawa, unaposema kiuchumi hapa manake nini sasa?
Kwa hiyo kujipanga tena kwa ajili ya kufanya kazi nyingine. Kama unavyojua kazi yoyote inahitaji pesa.
Okay. Kwa hiyo unausimamia mwenyewe muziki wako, sio kwamba kuna mtu ambaye anakusimamia kila kitu.
Ni mimi peke yangu. Yes.
Wewe mwenyewe ndio kila kitu una finance wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe ndo meneja, mimi mwenyewe ndo msanii, mimi mwenyewe ndo bosi.
Okay.
Yeah.
Okay. Kazi gani ambayo inakufanya, ambapo tunajua kwamba muziki unahitaji pesa nyingi sana ili uweze kufika katika hatua fulani. Wewe una shughuli zote ambazo unazifanya, labda kuna kazi ya nje ambayo unaifanya ambayo inasababisha kuweza kusimamisha muziki wako, na umekosa manager kwa sasa na video chupa vikali, unafanyaje fanyaje?
Kwanza najinyima sana. Afu nafanya sana kazi kwa bidii.
Kazi gani hizo?
Mimi ni mjasiriamali. Kazi yangu moja kati ya ujasiriamali wangu na kwanza mimi ni fundi simu.
Okay. Fundi simu?
Natengeneza simu. Zile zilizopasuka vioo, zilizoharibika system charge. Pia mimi ni mchoraji wa tattoo.
Wewe ni fundi simu kabisa?
Yes. Natengeneza simu.
Bwana, sija kutana na mwanamke ambaye anatengeneza simu.
Mimi basi nitakuwa kwanza.
Sawa, hongera sana kwa hilo. Baada ya ngoma yako mwisho kuitoa, tuliona hapa katikati ukaja na cover fulani hivi. By the way, umekuwa ukifanya cover mbalimbali sana. Si ndio?
Yeah, ni kweli.
Nimeona na cover nyingi umefanya za watu wa WCB, za wasanii wa WCB sana. Nimeona umefanya Jaro, umefanya Nawaza, Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi una ngoma yako mpya inaitwa Carolina.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na Carolina kwanza, tutazungumza mengine.
Carolina ni nyimbo yenye maadhi ya Kiafrika. Inamzungumzia mama, kumpenda mama, kumisi mama na kuishi kumnunulia mama vitu vizuri.
Okay.
Sisi watoto wa kike tunapenda sana tuwafurahishe mama zetu. So
Sio nyinyi, kila mtu anapenda kumfurahisha mama yake bana.
lakini nahisi watoto wa kike ndo sana, kwa sababu wanaume wengi wakishaoa wanasahau mama zao, akili zinahamia kwa wake zao. Kwa hiyo watoto wa kike siku zote wakumbuka mama zao kuliko wanaume wakishafikisha umri wa kuoa.
Okay. Okay. Sawa, kwa hiyo wimbo umemwimbia mama.
Actually nimeimba kwenye maadhi kwamba mimi mama nataka niondoke nyumbani, naenda niliweka kwenye video ni kama ilikuwa inaonyesha kama naenda kuolewa fulani idea.
Okay.
Kwamba namwishi mama niombee, nibariki, Mungu akinijalia nitakufanyia mambo mazuri. Nikamwambia mama nawishi kukununulia Bugatti. Aha, Bugatti.
Bugatti kama Bugatti. Okay. Sawa, inspiration ilitoka wapi? Ni nyumbani kabisa au uliamua tu kwamba tu okay, acha tumwimbie mama sasa hivi?
Inspiration kwanza ilianzia kwenye beat na melody. Yeah, producer alikuwa tayari na beat.
Producer nani bwana?
Anaitwa Tron.
Tron, oh, kutoka Pluto Republic, eh?
Yeah, Tron. Yeah.
Okay, na S2 Keys.
Yep.
Okay.
So alikuja na beat yenye idea. So mimi nilifanya tu kupita kwenye zile njia. Kwa hiyo kile kitu tukaa na wawili watatu tukachangia pale mashairi. Nyimbo ikatoka.
Okay. Sawa, nimeona humu kuna sound tune mbili.
Yes.
Nimesikia Tron, lakini pia nimesikia SMG.
Na SMG. Yes.
Imekaje kaje?
Tron ni producer mkubwa na anafanya kazi nyingi. So mara nyingi kwenye upande wa mixing nahisi kutokana na kazi zake anashindwa kumaster kazi zake na kuzimaliza. So kama tunavyojua hata nyimbo za Diamond, Zuchu anafanya Liza mixing. So mimi nikaona nitafute mtu mwingine wa mixing.
Kwa hiyo ndio wamehusika kwenye mixing kwa sababu tu ya schedule za Tron kidogo zilivyokuwa.
Yes.
Changamoto zilikuwaje kwenye kurekodi na Tron? Kwa sababu tunafahamu Tron amefanya kazi na wasanii wakubwa kama Zuchu, Diamond Platnumz na wasanii kibao amefanya nao Tron, kina Rayvanny wote amefanya nao kazi. Ilikuwaje kuhandle hiyo stress ya kufanya kazi na Tron sasa?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa sijamzoea, nilikuwa sana mkimya sana.
Unamuogopa?
Sio kumuogopa, mtu ambaye hujamzoea ni sio rahisi kuongea ongea sana. Lakini mwisho wa siku kwa sababu nilifanya sio nyimbo moja tu. Actually nimefanya karibia EP nzima, sema nikatoa hii moja kwa kuitanguliza kwanza. So baada ya time ilivyoenda nikamzoea. Of course ni producer mzuri, anajua kumwelekeza mtu vizuri, ulipokosea anakuambia urudie. Hapendi vitu vibovu, anapenda vitu vizuri.
Okay. Okay.
Na kama ukiimba vibaya atakwambia urudi, kajiandae tena.
Umeniambia kwamba umefanya EP kabisa pale.
Yes.
Na nikiangalia umekuwa ukiimba cover cover za wasanii wa WCB, pengine imekuinfluence wewe kuwa mwanafamilia wa WCB. Sasa tunafahamu karibu wa ofisi ya Tron inayofanya kazi Pluto Republic na lebo ya WCB kwa ujumla.
Mimi napenda kufanya cover za nyimbo nzuri, nyimbo ambazo zinazo train. Yeah. Cover ni mapenzi yangu kwa wapenzi. Yaani mapenzi yangu kwa wanamuziki wa WCB kwa sababu nyimbo pia zilikuwa ni kali. Sababu mara nyingi kama sijatoa nyimbo mimi kama mimi napenda kukaa, sipendi kukaa idle. So lazima niimbe kila mara ili sauti ikae sehemu yake. So
Katika movement zako pale studio ya Pluto hujakutana na Zuchu?
Zuchu, no.
Hujakutana naye?
Sijakutana naye.
Ni star gani ambayo umekutana naye na jinsi ambavyo alikuwa na react kwako ilikuwaje?
Actually kuhusu mimi kama unavyojua mimi nishasema mimi ni mkimya kwa mtu ambaye sijamzoea. Kama mtu ambaye sijamzoea ni tu ni mambo poa, vipi basi. Sinaga ile naongea sana. Mimi kwanza na aibu nikiwa mbele za watu.
Okay.
Iwapo wakina Mario nimekutana nao, wakina Jinako, wasanii wengi wengi wanakuja Pluto kama unavyojua ile ni kama, yani sijui nikwambie nini, yaani studio haikauki watu wengi.
Okay.
Yes.
Sawa. Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kwenye music industry ambacho kinakufanya wewe uendelee kupambania muziki wako?
Naam. Kwanza ni kuupenda tu muziki. Mimi napenda tu muziki. Kiachia mbali ni biashara, ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni. Nikiimba najisikia raha. Alafu cha pili ni biashara nzuri, inalipa wasanii wengi kama tunavyoona, watu wanafanya maendeleo makubwa kupitia muziki.
Okay, sawa. Carolina inatengeneza nafasi gani sasa kwa wewe ambao unajua kwamba 7 mini 7 wa aina fulani inafika sehemu fulani sasa kupitia ngoma hii, project hii hapa, ambao inakufanya unaweza kumuelezea shabiki kwamba usiache kuisikiliza Carolina kila siku?
Carolina ina melody tamu, ina mashairi matamu, ina beat kali, msanii aliimba mwenyewe kaimba kwenye key, amesimama, pisi kali.
Piskali. Picha hiyo ni piskali,
Yes. Yeye mwenyewe shabiki anaweza akaingia tu YouTube akaandika 7TZ, akaangalia video pia ni kali, chini ya director mkali. So kwa nini ukose kuitazama Carolina? Carolina nyimbo kali sana.
Sema nimekuona una tattoo hizo nikakumbuka ilikuwa ni comment ya jamaa mmoja hivi nchini Kenya juzi kati ametrend sana, ambaye alisema kwamba wasichana wenye tattoo, usioe mwanamke mwenye tattoo, mwanamke mwenye tattoo sio wa kuoa.
Naam. Kwa nini?
Sijui, alisema tu hivyo.
Sijui, labda alishawahi kutendwa na mwanamke mwenye tattoo. Lakini tattoo sidhani.
Hiyo tattoo zako zimeshawahi kuwa kikwazo kwenye mahusiano, mwanaume kukuogopa, kutokukuamini kwa sababu ya tattoo zako, kuhisi kwamba utakuwa muhuni, utakuwa hivi?
Hii mara kwa mara watu wanapenda kuzungumzia, kuniuliza hilo jambo. Nafikiri pia mimi watu ambao wanani approach mimi pia unakuta ni wa design yangu, siwezi ku approach.
Ni watu wa tattoo
Yaani watu wa design yangu, yaani hata kama hajachora tattoo, utakuta na mapenzi na tattoo.
wanaopenda. Okay.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu ana flavor yake. Kuna mwingine hapendi mwanamke anayevaa suruali, sio kwa sababu hapendi kabisa. Kwa hiyo unakuta kumtafuta mwanamke akiona amevaa tu suruali anajua kwake hiyo ni mistake, hawezi kumtongoza.
Okay.
Yeah, ndo kama hata mimi kuna wengine wanapenda tattoo wananifuata, hey, I love your tattoo, I love your tattoo, I love your tattoo. Yeah.
Lakini wewe ni wife material kabisa unaonekana.
Sana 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 mimi ni wife material. Nyumbani najua kutulia, nikiwa kazini nafanya kazi, ni kupika napika na deki, nafanya kila kitu.
Na kupika wapika kabisa. Mtu asikuchukulie muuni kabisa.
Yaani mtu asinichukulie poa.
Wewe una zile mambo mimi siwezi kufulia kwa sababu hujanioa bado.
Ah, hapana. Actually sijafika kwenye stage, siwezi nikasema sijafika kwenye stage bado. Sijawahi kuwa na mwanaume akanioa kwa muda mrefu, no.
Ila kwenye mahusiano permanent imekaa kwa muda mrefu hiyo ipo.
Ah, kwenye mahusiano kukaa na kufua, nimeshafua nguo za watu nyingi tu. Yeah, unabembeleza mapenzi, ni unajua ukimpenda mtu unafanya kila kitu.
Kwa umefanya yote?
Mimi actually, yeah, actually mimi hata niseme tu nimezaliwa kwenye familia fulani hivi, mamangu alinidekeza sana. Lakini kwenye mapenzi, mbona ninajikuta nafanya kazi nyingi hata ambazo sikufundishwa nyumbani. Yes, moja hapo kufua. Nimeshafua sana nguo.
Okay.
Ambaye nimemfulia najua. Nimeshafua sana nguo, yes.
Ukaja ukapigwa na tukio juu.
Anakuacha ukaachwa pia.
Tukio gani ambalo lilikuumiza sana kwenye mahusiano yako?
Mi actually tukio ambalo liliniumiza, mi tukio sina tukio kubwa sana liloniumiza kwenye mahusiano. Nafikiri mimi napenda sana mwanamume mchapakazi, anajituma, mwenye future, mwenye vision. Yaani ndio kitu ambacho napenda. Mimi nikiwa na wewe kwenye mahusiano, nikikaa mwezi nikiona wewe tu wewe ni mambo ya Gucci Gucci tu, unazungumzia hicho kila saa. No, mimi nakimbia.
Nguo nivae vizuri nipendeze nini?
Yeah, napenda mwanaume ambaye ana future, hata ukikaa naye atakuelekeza do this, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na napenda maendeleo yako pia, na pia ni supportive kwenye kazi yako. Kwa mfano mimi kwenye muziki wangu na ujasiriamali wangu, awe supportive.
Okay. Okay.
Mwanaume ilikuwa ilifikia kipindi boyfriend wangu alikuwa na wivu akapitiliza. Kwamba simu yangu siruhusiwi kuwa na simu ya watu wengi, yani kuna namba za watu wengine kwenye simu, ni namba yake tu, hata ndugu zangu wenyewe anawatilia mashaka. Ikafikia kipindi tena, yani hataki movement, anataka uwe ni mtu wa kukaa tu. Sasa mimi hizo vitu siwezi.
Ukaona a.
Mimi mtoto wa Kichaga bro, napenda hela, natafuta sana hela. Kwa hiyo mara nyingi afu mimi sijui kuomba.
Okay.
Yaani kumuomba tu mwanaume naomba unisaidie hela niende shopping, sijui nisaidie hela nikasuke. Mimi hizo sina. Mimi napiga kazi, napata hela yangu, naenda saluni mwenyewe.
Sasa kwenye hizo kazi mtu haumii kuona labda unakuwa na maisha yako masuala ya udangaji na nini na nini, watu wanaogopa hapa mjini bana.
No, mtu unakuta uko straight, anajua unafanya nini. Anakuona unaamka asubuhi labda saa 12, anajua kabisa kwenye mishe zako unaenda saa 12 au unatakiwa urudi saa 3 za usiku. Atakuuliza, "Hey, usharudi nyumbani sasa hivi?" Sijarudi. Anaanza kuona mashaka. Mimi sipendi mtu wa hivyo.
Haupendi kabisa.
Sipendi. Mimi napenda mtu ndugu aseme tufanye kazi. Kwenye mapenzi tupendane, lakini tukipo kazini tufanye kazi. Kwa sababu maisha mazuri yanahitaji pesa. Tu pesa.
Nimekutana na mada moja kwamba nakwambia dada sasa hivi bwana. Watu wanapiga sana juju watu.
Kupiga juu juu ni kufanya nini?
Kuroga.
Ah, kuloga. Nafikiri hizo ni imani tu za watu, lakini kwa upande wangu mimi kuloga kwanza sipendi. Mimi namuamini sana Mungu. Naamini kufanikiwa ni juhudi.
Hasa kwenye mahusiano watu wanafanya hivyo ili waweze kumshika labda mwanaume na nini.
Hiyo ipo, siwezi kukataa, hiyo ipo.
Wewe ushawahi kufanya?
Mimi kumshika mwanaume?
Yaani unaroga ili uweze kumshika mwanaume, yani awe mtu wako tu.
Oh no. Hapana, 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 sijawahi. Na wala sintofanya kitu kama hicho. Kama mwanaume anipendi mimi jinsi nilivyo, basi hata nahisi nikimloga bado haitonifurahisha.
Okay.
Furaha yangu ni kujua kwamba napendwa, sio kujua kwamba nimeloga ili nipendwe. Mi hapana, siwezi.
Okay. Sawa bwana Seven. Mtu akitaka kufuatilia kazi zako anaweza kupata vipi kwenye mitandao ya kijamii na nini na nini?
Napatikana kwenye platform zote za muziki. Na pia napatikana YouTube kwa jina la 7TZ, Instagram na Facebook na TikTok kwa jina la 7TZ, 7_TZ, sorry. Digital platform ni 7TZ. Boomplay pia unaweza ukastream pale, ukaniongezea max fulani na mshiko ukaanza kuingia. Yes.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako Seven.
Asante sana.